Yanga tutazidi kuwashangaza wengi kimataifa. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utazidi kuwashangaza wengi kwenye anga la kimataifa kutokana na kuwapa kile ambacho hakutarajia. Yanga imetinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa jumla ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Club Africain ya Tunisia, ambapo alipata ushindi huo akiwa ugenini. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa wengi walikuwa hawafikirii kwamba Yanga inaweza kupata matokeo ugenini, jambo ambalo limewezekana. Na nukuu alichokizungumza: "Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefika. Tunajua kwamba wapo ambao walidhani kwamba tutashindwa kupata matokeo ugenini. Hapa ambapo tumefika bado tutazidi kuwashangaza wengi kwa kupata matokeo mazuri kwenye mechi zijazo kimataifa. Kwa sasa acha tuanze na mechi za ndani," alisema Ali Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha hapo bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma. Usajili wa Simba umafia mtupu. Bodi ya wakurugenzi wa Simba imeanza mikakati ya usajili kivingine kwa kuwatumia mawakala kutoka Ulaya na ukanda Afrika Magharibi. Hiyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha dogo litakalofunguliwa mapema Disemba mwaka huu. Simba imekuwa ikipewa sapoti kubwa na rais wao wa heshima Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye amekuwa akishiriki kwenye mambo ya usajili. Imepanga kufanya vyema katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya misimu kadhaa kuishia hatua ya robo fainali. Taarifa ambazo imezipata Champion kutoka ndani ya Simba ni kwamba mabosi hawa wamepanga kufanya usajili wa kisasa kwa kutumia mawakala kutoka Ulaya na Afrika Magharibi kuhakikisha wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi ya hao waliokuwa nao msimu huu. Bosi huyo alisema kuwa lengo kubwa ni kupata wachezaji ambao wataipeleka timu hiyo katika nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa. Aliongeza kuwa nafasi ambazo atakazoanza nazo kwa ajili ya usajili ni mshambuliaji mmoja asilia, kiungo mchezeshaji na kiungo mwenye uwezo wa juu. Na nukuu alichokizungumza: "Kama uongozi tukiri kuwa usajili wa msimu huu kuna baadhi ya nafasi tumeshindwa kuzifanyia usajili baada ya kuwakosa wale wachezaji tuliokuwa tunawahitaji. Hivyo basi tumepanga kuja kivingine katika usajili wetu. Ni kuwapa kazi hiyo wataalamu ambao ni mawakala kutoka Ulaya na Afrika Magharibi. Kikubwa tunahitaji usajili striker mmoja ambaye ni mshambuliaji halisi namba 9, kwani hivi sasa tunamtumia Moses Phiri, yeye ni namba 10. Pia tumepanga kumsajili kiungo mshambuliaji na mchezeshaji wote wenye viwango vya juu watakaotuvusha umbali kwenye ligi ya mabingwa Afrika, alisema bosi huyo. Akizungumzia ishu ya usajili, meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tunafahamu mashabiki hawafurahishwi na aina ya soka ambalo wachezaji wetu wanacheza hivyo kama uongozi tumepanga kulifanyia kazi hilo. Wasubirie furaha inakuja hivi karibuni katika dirisha dogo, alisema Ahmed Ali. Mashabiki wa Simba katika mechi za hivi karibuni wameonekana kutofurahishwa na aina ya soka ambalo linaonyeshwa na wachezaji wao. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyopo hapo chini ya video iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.